Bwana. Basi ngoma inaanza na huyu hapa mama, jina lake anaitwa Cecilia na ana mtoto ambaye jina lake anaitwa Johnny. Kibaya zaidi, huyo mtoto Johnny baba yake ni mwingine tofauti na anaishi naye. Huyu mzee jina lake anaitwa Makiel, wala hajabahatika kupata mtoto na huyu mama, bali anaishi na binti yake ambaye alimpata kwa mwanamke mwingine ambaye miaka michache iliyopita alifariki kwa ajali. Alipokutana na huyu mama alimkuta tayari ana mtoto mmoja wa kiume ambaye ni Johnny. Walikubaliana, kisha mzee akamchukua mama na mtoto akawaleta nyumbani kwake. Shida inakuja kwamba mama anahisi mtoto wake anatengwa, bali mzee anadili sana na binti yake. In short ni kwamba hata mzee pale anapokuwa anamkanya mtoto asifanye jambo baya, mama anaona kwamba mtoto wake ananyanyasika. Okay, hii hapa ni channel ya E7 Pass. Kabla ya kusonga mbele zaidi, mtu wangu, unaweza ukasubscribe na kushare hii hapa channel. Lakini pia utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa mara tu tunapokuwa nimeweka movie YouTube, lakini pia utakuwa umejiunga na familia hii kubwa. Basi tambala letu linaanza kama hivi. Leo hii asubuhi na mapema kwenye hii hapa familia kuna mama mmoja bila kuuliza akampiga kofi mume wake kwa kosa la kwamba mtoto wake amemshtakia huyu jamaa amempiga mtoto wake. Mume akasema, hiki nini mke wangu, nilichokifanya ni kumkanya mtoto kwa utundu anaofanya. Mama naye akasema, niachie, huyu ni mtoto wangu, nitajua namna gani ya kumlea, mimi ndio utakayemkanya. Mzee naye akasema, okay sawa, nimekuelewa, kwa hiyo mtoto wako tumwangalie kwa kosa lote atakalolifanya. Licha ya hayo John ni mwanangu, lakini pia namlipia ada, namlisha, namvisha. Mama akamwambia, kama unafanya yoyote mtu mwingine anaweza kafanya pia, ila sio kunipigia mwanangu, uache. Kisha akamwambia kijana wake kwamba nenda mwanangu, tayari nishamuonesha babako. Sasa John ni mtoto mtundu sana, alimzomea pale babake ambaye anaishi naye pale nyumbani, ya kwamba wewe mzee hamna kitu, mama amekupiga. Kisha dogo akakimbia akamwambia kwamba siku nyingine ukinyosha mkono mtoto wangu nitakuonesha. Lakini mzee akamwambia, sikia mke wangu, unachofanya unakosea kabisa. Haya, mama akasimamia msimamo wake kwamba yuko sahihi katika malezi yake, hataki kuingiliwa kabisa. Mzee alimkanya John asichanichane karatasi. John akaenda kusema kwa mama yake kwamba kapigwa sana na baba yake wa kambo. Sasa kuna hii hapa siku nyingine asubuhi na mapema wakiwa wanajiandaa kwenda shuleni, John akatemea mate chai ya dada yake, angali kwamba kila mmoja alikuwa na chai yake pale. Mdada wa kazi kujaribu kumkanya John akaambiwa kwamba mama yake amemwambia anatakiwa kufanya chochote kile anachohitaji kwenye hii hapa nyumba. Kisha mdada wa kazi naye akatemea mate, kisha John akakimbia. Sasa tunarudi upande wa nje, mzee alikuwa anajitahidi sana kumweka karibu huyu kijana, lakini sasa kila mzee analolifanya kwa huyu hapa kijana linaonekana kuwa kama ni bure tu. Sasa dada Deki unaambiwa kwamba babake na John ni bonge la mlevi, yani maisha kwake ni chaka. Mama alikuja kuongea na ex wake na kumsanifu, kisha akamwambia kwamba anahitajika kwenda nyumbani ili kwenda kuongea na kijana wake. Lakini sasa unaambiwa kwamba huyu jamaa kwake pombe ndo mke wake, yani hana habari kabisa kuhusu mtoto wake. Ili kwamba mchizi aende kumwangalia mtoto wake, basi huyu mwanamama inabidi atoe pesa mfukoni ampatie mchizi. Basi kwa sababu John analalamika sana babake aje kumtembelea, mama ikabidi kutumia njia ya shortcut ya namna hii. Siku mbili mbele zijazo, shuleni pale anaposomea John kutakuwa kuna siku ya baba. Dogo wala hakuhitaji kwenda kumtambulisha Mikiele ambaye ni babake mlezi kwamba ndiye babake, na alihitaji babake mzazi ndiye aende akasimame. Sasa Chapombe akadai kwamba hana nguo za kwenda kuvaa mbele ya umati wa namna ile. Dogo akaja akampatia kibubu chake ambacho alikuwa akitunza pesa zote anazopewa na Makiele. Mzee akamwambia kijana wake kwamba hizi pesa atazitumia kununua nguo ambazo atakienda kusimama mbele za watu aonekane kweli yeye ni baba kati ya baba. Kisha bila kupoteza muda mzee Fasta anataka kuondoka, mama akamwambia, ole wako uende ukazitumia hizo pesa kwenye pombe. Angalau kwa huu hapa wakati jithibitishie kwamba kweli wewe ni baba. Junior anakupenda sana, amefanya yote kwa ajili yako. Haya, siku yenyewe ilifika, babake walisimama muda mrefu sana kumsubiria baba katika makutano ambapo walitegemea wangekutana. Mama akamwambia tu kwamba babako amekudanganya kwa wakati mwingine. Yaani zile pesa zote dogo ambazo alikuwa akizitenga kwa ajili ya siku kama hii hapa ambayo atakayofurahia na baba yake, mzee kaenda kuzitundika ndui. Sasa unaambiwa kwamba John baada ya kurudi nyumbani utundu ndo kazidi kuongezeka. Leo kachoma vitu ndani, yani yuko tayari kuichoma kabisa hapa nyumba na kuiteketezea mbali. Kwa bahati Makili alifika ambaye ni babake mlezi, akamuuliza mtoto wake unafanya nini, kisha kwenda kuchukua maji na kuzima ule moto. Dogo akamwambia unafanya nini wewe, acha ugaigai. Mzee akamwambia wala hutaki kufanya nini maana ya haya yote. Kisha dogo akaruka na kukimbia kwa kilia eti kwamba kwa mara hii tena amepigwa na mzee. Basi moja kwa moja Makili mpaka kwa Osigelo na binti yake na kuwauliza mlikuwa wapi mpaka John anataka kuichoma hii hapa nyumba. Lakini Osigelo akamwambia kwamba huyo huyo John amempaka babrish na gundi kwenye nywele za binti yako. Wakati yeye amelala John ndo akamfanyia haya, kwa hiyo ndo wako busy kumtolea. Upande wa pili John akaja akafikisha ujumbe kwa mama yake eti kwamba amepigwa sana na huyu baba wa kambo, na kama ikiwezekana basi John asiishi kwenye hii hapa nyumba, aondoke kabisa. Dogo anadai kwamba ana Anyanyasika ile mbaya pale mama anapokuwa hayupo nyumbani. Haya, Cecilia akaja akamvaa mume wake wakati anaongea na simu, eti nini maana ya haya yote? Kunipigia mwanangu bila sababu. Makili kwa sauti ya pole akamwambia, msubiri mke wangu, huyu John kila siku atatugombanisha mimi na wewe. Ya kupasa kuelewa kwamba mimi pia nina nafasi katika malezi ya John, sawa? Dogo yeye ipo kwa juu tu anafurahia jinsi ambavyo baba na mama wanagombana. Sasa kuna hii hapa siku ambayo ilikuwa ni sherehe ndogo pale nyumbani. Mama alidai kwamba eti John ameomba babake naye pia aje kwenye hii hapa sherehe. Huyu mama bila kumshirikisha mume wake akawa ametoa idhini ya kumkaribisha huyo ex wake kuja kwenye hii hapa sherehe, angali anamfahamu fika kwamba huyu jamaa ni bonge la mwizi, yani akifika kwenye nyumba kama hii hapa anaanza kuangalia chochote kitu cha kuondoka nacho. Makili alishangaa akamwambia kwamba ulipaswa kuniambia mapema sana kuliko ni kuja kunisurprise kwa namna hii. Kama kawaida mama hajawahi kuona kosa kabisa, akadai kwamba alichokifanya ni kwa ajili tu ya mwanae. Mzee akasema okay fine, kwa sababu mu ndani hawasikii lolote lile juu ya John, yani hamna kingine. Inafikia hatua hadi inataka kuwa kero sasa. Upande wa pili mchizi baada ya kuingia kwenye hii hapa nyumba kama alichokisema Makiel, alianza kwenda sehemu moja baada ya nyingine, akikuta kitu kimekaa ovyo ovyo anapita nacho. Sasa ameingia kwenye chumba anacholala Makieli na mke wake. Ile kwa bahati tu mmemwenza naye kama amefika akamuona, akamwambia kwamba unafanya nini huko kwenye kipa chumba, kwamba amekosa sehemu zote za kwenda. Wakati dogo alikuwa akiangalia tu jinsi gani ambavyo baba yake anazalilika, aliumia sana. Japo bainaye akasema kwamba alikuwa akipita pita tu akajikuta amekosea njia na kutokea haya maeneo, kwa hiyo sio kosa lake kujikuta akatokea chumbani. Mama akamwambia kwamba hujaacha tu tabia zako, hivi kweli mpaka sasa hivi bado unaendelea na tabia ya wizi tu? Kisha mchizi akaona hapa inataka kuwa soa, akaaga kuondoka. Makieli akamzuia, kisha akaanza kusachi ili kuangalia kwenye mfuko wa shati, anakuta jamaa kuta kashaweka mavumba, ni hizi zote zikienda kuishia kwenye pombe. Sasa hii hapa inabaki kuwa aibu kwa mama ambaye toka mwanzo aliambiwa akakataa kwamba kumkaribisha jamaa kwenye sherehe kama hii hapa ni unakaribisha tatizo tu, na hii hapa ndio ilikuwa chanzo kikubwa cha huyu mama kuachana na huyu mchizi kwa tabia zake. Tangu ameachana hadi leo mchizi hajawahi kubadilika kabisa tabia yake. Mama akamwomba msamaha mume wake kwamba msamehe tu, maana hiyo ndiyo tabia yake, lakini pia unisamehe na mimi kwa kutokusikiliza toka mwanzo. Sasa kila kitu John alikuwa akikiangalia. Aliingia bafuni akiwa na hasira sana, na pia ana wivu juu ya baba yake kwamba anahitaji mama yake kwa sasa angekuwa anaishi na baba yake. Makieli kuingia kwenye maisha yao ndo akawatenganisha baba yake na mama yake. Kwa hiyo dogo akazimia afanye jambo kwa Makieli. Moja kwa moja hadi mtaani akakutana na mwanakitaa mmoja kwamba anahitaji kumpatia deal. Akamwambia kwamba baba yake mara kwa mara weekend huwa anakuja kukusanya kodi kwenye zile frame, na kwa sababu hii hapa frame ni sehemu ya mwisho kabisa, huwa anatembea na pesa nyingi kutoka kwenye frame zingine huko nyuma. Kwa hiyo mchizi anataka kumuua kisha zile pesa zichukue, na hayo ndiyo itakuwa kama malipo yake kwa kazi atakayoifanya. Lakini mwanakitaa akamwambia, ili hapa dili nalichukua na ole wako nikute sio, utanitambua. Haya, kimbia nyumbani niachie kazi. Sasa siku yenyewe iliweza kufika, mama akiwa na drive alipokea simu kutoka kwa mume wake Makieli. Kisha mume wake akamwambia kwamba nisaidie kwenda kukusanya kodi kwenye zile frame za mwisho. Mama akasema kwamba sawa, kwa sababu niko katika hapa mitaa nitageuza gari. Basi ikawa ni rahisi sana kwao kwa sababu mzee kule aliko tayari ameshatingwa. Mama moja kwa moja mpaka kwenye zile frame alizoelekezwa. Ikabidi kupiga simu kwa mume wake, akihisi labda amekosea frame kwa sababu mpaka sasa hivi hazijafunguliwa. Mume wake akamwambia kwamba au wanajua hii ni siku ya kukusanya kodi ndio maana hawajafungua. Basi mama alichokisema kwamba inabidi arudi nyumbani. Sasa yule jamaa aliyetumwa kuja kumuua mtu atakayekuja kukusanya kodi alifika pale na kumteka mama, akamnyongelea mbali, kisha akaanza kuangalia kwenye mkoba kama kuna chochote kitu kama alivyoambiwa. Akajua kwamba yule dogo itakuwa amemdanganya kwa sababu hakuna pesa zozote zaidi ya makaratasi tupu. Dogo alimwambia kwamba ni baba yake, alafu yeye akaja kumuua mama yake. Yani jamaa hakujali, yalichojua ni pesa tu, yote atakayekuja mbele yake lazima apite naye. Basi baada ya mazishi, dogo alikuwa akabakia na picha pekee ya mama yake, akijilaumu moyoni kwa kile kitu alichokifanya, kwa sababu yeye ndio sababu wa kifo cha mama yake. Sasa John baada ya kifo cha mama yake hakutaka tena kuendelea kuishi pale nyumbani kwa sababu anajua na baba yake alikataa kula wala kufanya kitu chochote kile mpaka tu Makieli akubali kumpeleka kwa baba yake. Basi Makieli akaona isiwe kazi, akampeleka mpaka kwa babake cha ulevi. Mwamba huyu hapa. Yeye ni asubuhi na mapema, jamaa tayari kashapendeza ile mbaya. Alafu anakuja kuambiwa eti kwamba tumekuletea damu yako. Mwamba akashangaa akasema kwamba taarifa ya kifo cha Cecilia kweli ilimhuzunisha sana, lakini swala la kumkubali John kuja kuishi naye Ni swala gumu sana. Yeye mwenyewe tu peke yake maisha yanamshinda, ameshampiga kapa akamwambia kwamba hivi John utaweza kuishi mazingira kama haya mimi babako nayoishi? Wewe sio wa kuishi hapa, wewe ni wa kuishi huko Oysterbay, tuachie sisi huko Uswahilini John. Lakini yote aliyosababisha ni mama yako. Nikawa namwambia mimi sitaki mtoto kwa sasa, siwezi kumtunza, akalazimisha. Mimi kweli sije kuhesabu kama ana mtoto, yani bora tu uongozane na huyu hapa baba yako. Kisha akamwambia jambo baya sana ambalo lilitokea siku ambapo alikutana na mama yake na kuzaliwa John. Eti kwamba yeye alihitaji wazungu waishie nje, ila mama yake alimbana na kumlazimisha awachie wazungu ndani. Kwa hiyo yeye hakuhitaji mtoto, ila mama yake ndiye alihitaji mtoto. Ndio maana siku zote anaishi bila kuhesabu kwamba ana mtoto, kwa sababu maisha mwenyewe pekee yamemchapa. Akamwambia kwamba nenda na usihesabu kwamba una baba kama mimi. John akamwambia baba wa kambo kwamba yote ni makosa yako, yani yeye ndio chanzo, kisha akakimbia. Mzee akamwita John kwa kumwambia kwamba nisubirie, nisubirie nikwambie, lakini dogo alikuwa fasta sana zaidi ya baba yake. Baba yake mzazi amemkataa, mama yake alikuwa akimlinda na kumpigania, tayari kwa sasa amefariki. Ile mzee kutoka nje anaangalia kushoto kulia, hamuoni John, tayari dogo ameshachikichia mtaani. Akabaki pale mzee sijui cha kufanya. Basi siku nzima iliweza kupita, mzee alibaki na maumivu moyoni, lakini alichoona cha kufanya zaidi ni kuchapisha vipeperushi mbalimbali. Huko mtaani dogo njaa imemkaza ile mbaya, anaanza kupita kwenye majalala kwanza kutafuta chakula. Kwa mbali alimuona Osigelo akiwa anasambaza vile vipeperushi, dogo alitimua mbio. Yaani mpaka sasa bado tudogo ni jeuli. Osigelo alichokifanya ni kuvuta simu kisha akampigia bosi wake na kumweleza maeneo ambapo amemuona John. Ilikuwa ni sehemu ya karibu sana na yenye kuweza kufikika. Upande wa pili John alikimbia sana na akiwa na njaa alikaa chini. Mara ghafla yule jamaa alimpatia dili na akamuua mama yake. Alimuona John na kumwambia kwamba ulimuua mama yangu, wewe muuaji, ulimuua mama. We pimbi mdogo unaniambia nini? Yaani umenifanyisha kazi bure, njoo hapa. Utamfuata mama yako sio muda mrefu. Aisee, asisogee hapa mtu, asisogee hapa mtu, atakayesogea na mchoma kisu mtoto. Bosi na Osigelo walifika na kumkuta John katika mikono hatari sana. Walijaribu sana kumwambia jamaa aweke silaha chini, lakini John akaamua kutumia ujanja wake, akamng'ata mchizi. Ile jamaa anataka kumchoma kisu John, Makili alifika pale na kukinga mgongo wake. Kwa bahati mbaya kisu kikawa kimezama mbavuni. Hali ya Makili ikawa ni mbaya sana, lakini yote haya ameyafanya kwa ajili ya kumtetea mtoto ambaye siku zote amekuwa akimthamini. Basi baada ya muda kidogo, Makili alifika hospitalini na kupata matibabu. Baada ya hapo akawa amerejea nyumbani. Amekaa pale akimwangalia John akiwa amelala. Anampenda sana kama kijana wake. Ametoka kumpoteza mama yake, hivi sasa yeye ndio inabidi awe karibu naye. Akamwambia kwamba John, mimi sitakushikilia. Utakapohitaji kwenda popote pale nenda, lakini unihakikishie usalama wako tu. Wewe bado ni kijana mdogo, unahitaji ukaribu wa baba na mama na unahitaji malezi ya wazazi. Kwenda mtaani kwa umri huu utakuwa kijana mbaya. Neno la John ni kwamba I'm sorry. Kila kitu nimekifanya mimi. Nilikugombanisha na mama, lakini pia hata kifo cha mama mimi ndiyo chanzo. Nihitaji nikuue wewe ili mama na baba waje kuishi kwenye hizi hapa mali zako. Pamoja na yote niliyowahi kukufanyia, ukuwahi kunitenga, hadi leo hii umechomwa kisu kwa ajili ya kuniokoa mimi. Mzee akasema kwamba alichokifanya ni mapenzi kwa ajili ya mwanae. Neno la John ni samahani sana kwa kifo cha mama, samahani sana kwa yote niliyokutendea. Najutia, kila mmoja anisamehe. Wewe hapo unastahili kuwa baba yangu, lakini mimi sistahili kuwa mwanao. Akamkumbatia kwa uchungu sana. Mtoto mwema ni furaha ya ulimwengu, lakini mtoto mwovu ni hatari sana katika jamii. Tunapaswa kuwalea watoto katika misingi imara. Kama tusipofanya hivyo, basi ipo siku hayo matendo yote ambayo watoto wanayatenda huko mtaani yanakuja kurudi kwa wazazi, kwa sababu mchuma janga hula na wakwao. Heshima kubwa sana kwa wazazi ambao wanaishi na watoto ambao sio wakwao. Kama wewe ni baba, mama, anti na unaishi na mtoto ambaye sio wa kwako, heshima sana, kwa sababu hata pale utakapokuwa ukimkanya, jamii inasema kwamba unamnyanyasa. Ili mtoto aweze kukua na kupita katika njia zinazofaa jamii, basi inabidi kukanywa. Usiache kumkanya mtoto hata kama si wa kwako, kwa sababu ipo siku kwa mdomo wake atasema ulikuwa sahihi kwa kile ulichokuwa kikifanya juu yake. Na mimi kwa namna hiyo, katika hii hapa Tambala sina la ziada tena. Usiache kucomment na kusubscribe. Bye.